Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim wa ba'd. Ikhwatal iman, matatizo mengi yanaosibu majumba ikiwemo kutembelewa na wachawi. Jamani, wachawi siku hizi wanavurugu. Juzi nakutana na mama mmoja anaambiwa ahame nyumbani kwake kwa sababu kila saa mara mtu kapita, mara mtu kagonga, mara watu wanaweseka na mpaka wageni wake wanashindwa kuja. Anasema kila mgeni anayekuja kwake humuuliza swali, hivi wewe unawezaje kuishi nyumba kama hii? Nimeingia hapa nimemwona mtu yuko hivi, mara kuona nyoka, mara vishindo. Kwenye nyumba ambazo zinafikwa na vitu hivi, mimi naomba niwaambie Waislamu na wasiokuwa Waislamu, msihame nyumba zenu. Unajua ukurasa wa kupanga kama ushajenga ni ukurasa mwingine. Maisha ya kupanga ni dharura. Maisha ya kupanga ni maisha ya kupangiwa. Bwana, fungua redio yako kwa sauti ndogo, watoto wamelala. Bwana, ili geti ukichelewa hatufungui, takaribisha wezi. Kwa hiyo kama una nyumba yako, matatizo hayakimbiwi. Ukimbie uende wapi? Je, hiyo unaoenda kuishi unajuaje kama ni mbaya kuliko yako? Kwa hiyo matatizo ni kuyakabili. Miongoni mwa kuyakabili ni kusomwa sana nyumba Qur'ani. Ukishasoma utumie na sababu nyingine. Sababu nyingine, kuna dawa inaitwa Wikayatu Jini. Mkristo mmoja kutoka Mbeya ananipigia simu hapa, kuna picha imewekwa na huyu ni Saidi. Saidi yuko wapi? Saidi kisha kimbia. Hii picha naona posters ulitengeneza wewe, hii hapa. Sio wewe? Basi aliotengeneza sifa ziende kwake, japo huwa hatupendi vipicha vya sanamu. Mkristo mmoja anasema, da shekhe, kuna dawa nimeikubali. Hii dawa hii ina malaika, alafu chini, alafu ameshika upanga, alafu chini kuna jini amekanyagwa na mguu wa kushoto, alafu amesalimu amri. Anasema da, bwana, kweli hii dawa ina malaika kweli kweli. Basi nilipata tabu, dawa hiyo ni ipi? Nikaangalia moja moja. Bwana, huyu mtengenezaji ana mbwembwe, na wewe umekataa, ungepata sifa za bure leo bwana. Umeona? Basi kweli ina picha hii hapa. Hii Wikayati Jini bwana, nilitengeneza kwa mimea ninayojua mimi. Na unajua mimi sitaki udaku, hata sijaipigia kelele sana, lakini mambo yake tamamu. Mambo ya biashara, watu hawa walionunua mabasi hawa, mtu apati hata shilingi, naambia kao shei. Hawa vyombo kila saa kishakuwa hivi, naambia hivi, shekhe, sehemu yangu ya biashara siuzi, watu wakija wanaondoka wanauliza. Nikamwambia nenda kaichome hii au imwagie au pigia deki khalas. Bwana, si tuko Ulaya huku moshi hauruhusiwi. Nikamwambia no problem, pigia deki khalas, yashaisha. Bwana, nikichoma watu wataona. Nikamwambia basi pigia deki. Ah, sijui nikichoma, weka kama aludi kwanza, haina harufu mbaya ndani ya nyumba ile. Basi namna kama hii. Hii bwana inasaidia. Huyu mwenyewe aliotengeneza ni mimi bwana, lakini sehemu nyingine nisizozielewa naichomaga hii, alafu alhamdulillah mambo yanaenda. Maanake kuna watu bwana, shekhe, nimesoma dua mpaka mtu ambie shekhe, nimeamka nimepigwa viembe, nimenyolewa nywele, mke wangu sehemu za siri zote alafu wachawi hatari. Nyie mjaona nywele za kuiba mpaka sehemu za siri, halafu wazioti tena. Lazima ziote zile, nazo zina mvuto wake, lazima ziote. Sasa ndo washachukua. Wachawi hatari hawa. Sasa ambia shekhe, nimemaliza dua zote nimesoma. Soma dua, mtegemee Allah. Ichome hii. Ichome hii ndani. Kama bukhuri tu, kama unavyochoma al-udi. Uone siku ya pili kama hawajakuambia we mwenyewe mchawi. Na kuna kitu niseme tu, inshallah nitaenda Tanga, inshallah. Inshallah nitaenda Tanga. Nikifika kule nikikumbuka kuna kamea nitakaongezea humo. Haka kamea ni mti tu, na ninaweza nikautaja hata hapa, lakini nitautaja wakati tunauchuma. Basi huu mti tokea nina miaka sijui 10 na ujua, kakitumika kaka mti, yule mchawi akifika sehemu lazima anase. Nitakachukua alafu nitategesha eneo ambalo tunajua wanapita pita, alafu akinasa tambia Sheikh Saimu Gwao njoo upige kwanza picha, afu watu tuambie kale kamti. Tusilaumiane, tushasema mapema, tusilaumiane. Au tuanze leo nini? Na kina Sheikh Saidi wanavyotaka viwazi, itavuma hiyo.
Sheikh Saidi, niambie tulipue? Basi tunafanya. Acha tumdhihirishe mwanga inshallah. Wacha naweza kukaagiza hata kabla sijaenda Tanga. Utaona tu habari zake. Jamaa kadondoka. Kadondoka. Basi dawa hii tutaiongezea hiyo nguvu. Maana sasa hivi yenyewe imefanya vizuri. Yaani kamenijia sasa hivi kichwani, ni dawa ya kweli hiyo. Ni dawa ya kweli, lakini msije mkaniambia na mimi mwanga kamkamataje yule, dua tu na mbinu tu. Sasa hii ni kinga ya nyumba, hii kinga ya mwili. Hii kinga ya mwili. Kwa hiyo kinga nyumba wasifike, na we machale machale jitibie na idawa, jiwekee kinga inshallah. Hizi mbili usizikose ndugu yangu. Watoto hawa kuwezeshwa, kunywelewa nywele tabia na watu wanalalamika vibaya. Mmoja alikuwa imamu maskini, aenda msikitini, kaamka ndevu ziko nusu, washachukua. Wasikuzoee bwana. Kwa nini wakuzoee namna kama hii? Allah katupa miti, kwani wewe uchawi wenyewe si miti hiyo hiyo? Inshallah namba hizi hapa. Chukua namba hizi hapa, tutakutumia na kwa uwezo wa Allah utakomesha. Kwanza wanalofanya si jambo la kheri. Jambo la mwisho ni kuambie wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.